JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Jamani, nikukaribisha tena kwenye kipindi changu cha siku ya leo. Iwe umetulia kwenye simu ama kwenye TV yako, hakikisha umegusa kitufe cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi. Kwenye mic hapa ni Kudra anaongea, na kwenye glass screen yako ama kwenye exclusive interview tupo naye mtoto mzuri, tupo naye Regina, ambapo alikuwepo ni video queen. Kwenye baadhi ya video alikuwa akionekana sana, amefanya kazi na wasanii wa hapa wakubwa, amefanya kazi nyingi sana, lakini katika mwisho wa mwaka ama katika kazi ambazo tunaziona sasa hivi hapa hatumuoni sana. Tutakwenda kumuuliza maswali moja mbili tatu. Kwanza anaishije, lifestyle yake ikoje, anajihusisha na nini haswa kwenye kupata ama kwenye kumake money na mambo mengine kadha wa kadha ambapo tutakwenda kuyapata hapa kutokana naye Regina Queen. Ishi nasi hapo kwenye kipindi chetu. Inakuwaje dada?
Poa.
Fresh.
Kama kawaida.
Maisha yanasemaje kwanza siku hizi?
Yako poa tu.
Lakini uzuri uko pale pale.
Kama kawaida yangu.
Lakini tungetaka kujua kwanza, siku hizi unajishughulisha na nini dadangu, maana hubadiliki bado unawaka.
Mimi nipo tu. Sina kazi ambayo naifanya.
Upo tu.
Nimepoa tu.
Umepoa zako. Labda ni vitu vipi ambavyo vimekuweka kando na kazi?
Nasema tu miaka hailingani au siku hazilingani.
Kabisa.
Sema kazi zenye tu za kempo zinasua sana kama hivyo.
Labda kuna baadhi ya changamoto ambazo ulikuwa ukipitia ukaona labda acha niache kufanya hii kazi.
Changamoto ipo, so zipo, ipo. Sema tu hapa kati nilikuwa mjamzito nikajifungua, sasa mtoto alikuwa bado ni mdogo sana.
Alikuwa bado ni mdogo sana. Lakini tulivyoanzisha ama tulipofunga mwaka mwezi wa 12 kuna kazi tulikuona pale ndani, inakuwaje?
Ni kweli hiyo kazi nimeifanya. Kama vile tu ya emergency tu ghafla ghafla tu alinipigia simu kama hivyo. Tulikuwa sitegemei.
Lakini tukiangalia kati, tukiachana na wewe Regina, kuna ma video queens ambapo mlikuwa mkifanya nao kazi hapo kipindi cha hapo nyuma. Hatuwaoni tena kwenye hizi kazi za video vixen. Labda kuna mambo ambapo yapo hapo kati mnameyaona, labda muache hii kazi.
Yako mimi siyajui kwa sababu kwanza na muda mrefu sana sikutani nao. Kila mtu ana mambo yake, sema tu ambao mimi najua Happy, najua kama ni mzazi hivi.
Ni mzazi.
Oprah naye alikuwa mjamzito lakini aliharibikiwa. Sijui kama wengine shida ni nini sijui.
Unasema kwamba alikuwa ni mjamzito lakini aliharibikiwa. Aliharibikiwa na nini vile?
Ajifungua mtoto akawa amekufa.
Alikuwa amefariki. Pole sana kwake, sio. Lakini kuna namna fulani umesema kwamba wewe ulikuwepo ni mjamzito, ambapo wataja wote hapo walikuwepo ni wajawazito. Ni kitu gani ambapo labda ma video vixen wetu ambapo kiliwaingilia mpaka ukaona ngoja kwanza tuzae tuwe na watoto?
Sijui kila mtu na mipango yake. Kama upande wangu mimi sema tu ndo hivyo, lakini napendaga sana kuzaa.
Napenda sana kuzaa. Licha ya kuwa video vixen unapenda sana kuwa na watoto. Una watoto wangapi hadi sasa hivi?
Sasa hivi ni watatu.
Una watoto watatu, au sio? Labda pengine tunataka kujua kwanza anaitwa nani vile?
Jenny.
Kazi yako video vixen ulianza toka mwaka gani kwanza?
2020 na ngapi hivi? 2022.
2022. Ulianza kazi ya video vixen ushakuwa tayari una mtoto ama tu ulikuja kupata mtoto kipindi ambapo ulikuwepo kwenye kazi?
Nilikuwa na mtoto mmoja.
Ulikuwa na mtoto mmoja. Au sio? Kwa watu wanasemaga kwamba video vixen ni watu ambapo waga wanakutana na mambo mengi sana, ambapo wapo kwenye shooting, wanashoot video. Waga yanatokea tu mambo mengi ambapo watu wengi wanayahisi na yale ambapo sisi hatujawahi kuyaona na tunahisi watu wanahisi kwamba yapo. Lakini kwako video vixen unahisi kwamba kazi ya video vixen kwa maeneo hapa kwetu waga kuna kile kipato ambacho labda kinaweza kikakusave kwenye maisha, kuendesha maisha yako, ama tu ni ile tu kusukuma siku?
Inategemea na kwanza na tuseme kwanza mahitaji ya mtu. Nitasema kwanza kwa upande wangu haiwezi kanisukuma sana kivile. Sema tu gani nisaidia tu kwa yale mambo madogo madogo.
Mambo madogo madogo, kama mambo madogo madogo yapi vile?
Mfano mafuta, ndala, kama kusuka. Lakini kusema mavazi hapana.
Tukitaka kujua kama Regina, ni aibu ipi ambapo ushaga kutana nayo siku ambapo ulikuwepo labda pengine upo kazini, ni aibu ipi ambapo ushaga kutana nayo?
Hamna aibu yoyote ambayo nishawahi kuipata kwa sababu ni vitu ambavyo mimi navitaka mwenyewe kwanza. Sija kuona aibu yoyote ile, maana mfano akiniambia vaa pensi. Mimi navaa kwa sababu ambaye naweza kataa ni mimi. Sasa kama nimependa mwenyewe, sasa kuna aibu gani? Vaa chupi, navaa.
Kabisa.
Sikulazimishwa. Sasa naona aibu gani? Wakati nimetaka mwenyewe. Hamna aibu yoyote, maana ni kazi. Kila mtu na kazi ambayo anaipenda ndio ya kwangu hiyo.
Tungetaka kujua kwa Regina ishaga tokea labda msanii ama shooter ama director kutaka kukutongoza, kukutaka kama kimapenzi.
Hapana, wote nawaheshimu na wenyewe wananiheshimu.
Watu wanakuheshimu. Lakini kuna watu waga wana react kitu kusema kwamba ma video vixen ni watu waga wanakumbwa sana na haya mambo, kutamaniwa na wasanii ama director kumtamani, labda kwako haijatokeaga.
Kama wagana nitamani sijui, lakini sema nao wagana mzoea mtu utakavyojiweka. Ila mimi ninavyowaonaga tu ni watu pisi sana, wanaheshima kama hivyo. Mambo ya mapenzi kwa upande wangu mimi sijawahi kuyaona. Kama kwa wengine ni sawa, lakini kwangu mimi siwezi nikawasemea mabaya.
Vipi kwa wale wanaochukulia kazi ya video vixen kuwa sio kazi kama kazi zingine, wanaichukulia kama ni kazi ambapo labda pengine inaweza kuwa ni ya aibu?
Shida yao hawajui kazi.
Hawajui kazi. Kuna namna fulani watu wanatakiwa kujitafuta au kaamua kujitafuta kwa upande huo.
Kazi. Hata kujuza ni kazi. Kadi ya video vixen ni kazi nzuri mbona, sema tu uelewa binadamu ndio hivyo. Lakini kwa upande wangu kwa sababu kisa wanachukulia sijui malaya nini, ndio niache kazi yangu ya kwao hayo.
Tungetaka kujua ni kazi ipi ambapo ilikupatia jina kufuatana na kazi yako ya video vixen.
Kazi ipi?
Ilikupatia jina kabisa ukaona watu wanakuwa nakujua, ile kujulikana mtaani. Ushafanya kazi na mastaa wengi sana.
Ndio nilikuwa wimbo nani? Nyagomeni.
Nyagomeni. Lakini wewe kama video vixen ni mtu ambapo wago unaona vitu vingi. Sasa hivi hapa tunakupatia tunzo, umpatie msanii ambapo msanii mwenye muonekano kwa hapa kwetu, ungempatia yupi?
Nyago tu.
Ungempatia Nyago, sio? Labda ni msanii yupi ambapo uliwahi kupendezwa naye kufanya naye kazi na mpaka sasa hivi hujapata hiyo nafasi?
Msanii
Ambapo wago unapendezwa naye, wago unampenda sana ufanye naye kazi lakini leo hujapata hiyo opportunity.
Labda Diki ndo ambaye sijawahi kufanya naye kazi, lakini wasanii wengine wote nishafanya kazi nao. Labda tu Diki tu.
Diki tu ndio hujapata nafasi. Labda ni teki ipi ambapo ukiipewa ifanye kwako uweze ukafanya?
Teki ya kufanya mapenzi.
Ya kufanya au mapenzi hadharani uweze ukafanya hivyo.
Siwezi.
Lakini vingine vyote unaweza ukashoot, sio?
Mimi sijawahi kushindwa.
Ni nguo ipi uweze ukavaa ukiwepo location?
Chupi.
Uweze ukavaa. Ushaga kushapiga mgomo kabisa.
Mimi waga natupia tu.
Huko natupia tu. Ni starehe zipi ambazo Regina waga shiriki?
Starehe. Kwanza mi mambo kama ya starehe starehe. Waga sifagilii sana.
Ni njia zipi video vixen akizipitia ni rahisi sana kupotea kwenye game?
Njia. Sijui bana.
Au jui zako, au sio? Tungetaka utuambie kitu kimoja na kuona hapo kifuani una tattoo. Tungetaka utuambie maana ya tattoo yenyewe, maana mtu waga anachora kitu ama tattoo inakuwaga na maana fulani kwenye maisha ya mtu ama ya mwanadamu yoyote yule. Labda tattoo yako hapo ina maana yoyote kwenye maisha yako.
Nilipenda tu.
Ulipenda?
Kitu ambacho nilikuwa napenda kwenye maisha yangu niwe nacho.
Ulikuwa unapenda sana, ulikuwa unatamani sana kuwa na tattoo.
Ndiyo.
Ushagawahi kutamani labda kuchora tattoo ama jina ama tu kuchora sura ya boyfriend wako ambapo labda pengine upo naye kwenye mahusiano?
Sura ndo hapana ya boyfriend. Jina langu hapo sawa.
Jina lako unaweza ukachora au sio? Lakini kumchora jina la boyfriend huwezi ukachora.
Siwezi.
Neno moja kwa wale ambapo washagachora wachumba wao mpaka kwa leo uchumba haupo tena.
Hawana kazi.
Hawana kazi. Au sio? Game letu unalionaje kwanza la muziki?
Nimepoa.
Limepoa. Limepoa wapi vile?
Yaani kama vile kama vimepoa poa hivi.
Labda kuna namna fulani tenda hapo nyuma zilikuwa zikija sana lakini kwa leo zimepoa. Kwa ndio unaona kwamba game la hapa kwetu limepoa.
Haviendi.
Aviendi au sio? Tunaona ma video vixen tunaona mastaa hapa kwetu wanaanza kwenye video vixen, mwisho wa siku wanahamia kwenye uigizaji. Kwa Regina tutaipata hiyo kitu ama vipi?
Mimi? Hapana.
Hauwezi kuwa mwigizaji.
Siwezi.
Kwa unataka kusema kwamba unaweza ukaweza video vixen lakini uigizaji huwezi.
Na uweze la sitaki.
Akina Oprah tunaona wanaweza.
Ya kwao sasa hayo.
Au sio?
Wamependa.
Wamependa sana. Tungetaka wapatie mafanzi wetu neno moja hapo kwenye TV yetu na mafanzi ambapo walikuwa wakimpenda sana kumuona Regina kwenye baadhi ya video. Neno moja kwao.
Niseme tu nawapenda, na wazidi kunifuatilia. Kama hivyo tu.
Tungetaka tupate kwanza siri labda pengine ya urembo ama uzuri wa Regina unakuwa upunguki licha ya kuwa yupo nyuma na kazi.
Kawaida tu.
Kawaida unazingatia vitu gani kwanza kwenye kujiremba?
Kujiremba napaka tu mafuta.
Mafuta tu ya kawaida au sio? Au zingatie zile mapoda nini?
Poda. Hapana, sio sana.
Au sio? Bana, kwenye Exclusive interview leo nilikuwa naye Regina, mmojawapo wa mavideo vixen ambapo wanafanya vizuri na waga wanafanya vizuri miaka yote, maana kuna kazi ambazo washazifanya na mastaa wengi. Lakini nasi kwamba utakuwa umeenjoy na story yetu ambapo tumepiga siku ya leo hapa. Kwenye mic hapa alikuwa ni Kudra naongea ikiwa na JPS TV. Online kwa pamoja tukupasha, nyuma kamera yupo my big brother, my big shooter Boasi. Bila kusahau kusubscribe, like, comment. Utakumetisha zaidi kwa hakika kuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo kwa kila siku. Chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.